Hello wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona cone peplum ama unaweza ukaita panel kama inavyoonekana hapa. Lakini pia kama ni mgeni kwenye chaneli hii na hauja subscribe, naomba uweze kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja. Asanteni.
Hapa tutakwenda kuanza kujifunza somo letu la koni. Inaitwa koni kwa sababu inakuwa na umbo la koni. Kwa hiyo vipimo vyetu tutakwenda kuviandika hapa, ambapo blouse yetu ina urefu wa inchi 26, hafu yetu ya juu ina 16. Kwa hiyo vipande vyetu vya koni vitakuwa 26 kutoka 16 vitakuwa na urefu wa inchi 10. Lakini pia kiuno chetu ni inchi 30. Kwa hiyo hii 30 tutaongeza na inchi 2 kwa ajili ya zipo, itakuwa ni 32. Lakini pia vile vipande vya koni inategemea na unataka viwe vingapi, viwe 6, 7, 8, 9, 10, 20 ngapi, kutegemea na wewe unavyotaka. Kwa mfano mimi nataka viwe 20. Kwa hiyo mimi nataka viwe 20. Kwa kama viko 20 hapa, nitakwenda kuongeza nchi za kushonea kwa sababu kila kimoja itabidi nikiunge na chenzie. Kwa hiyo 20 nitashonea robo nchi kila upande, ama niseme nusu nchi. Kwa hiyo kama ni nusu nchi, nitachukua 20 mara 0.5 nitapata 10. Kwa hiyo nitaongeza inchi 10 ambazo zitakuwa ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo nitachukua hiyo 32 nitajumlisha 10 nitapata 42. Kwa hiyo hiyo 42 nitakayoipata ndio upana sasa ukiwemo na inchi za kushonea ambazo ni nusu inchi halisi ambao niko nao. Kwa hiyo nitachukua 42 nitagawa kwa vipande vyangu vya koni ambavyo niko nataka vitokee. Kwa mfano mimi nataka vipande 20. Kwa hiyo nitachukua 42 nitagawa kwa 20 nitapata 2.1. Kwa hiyo kila kipande kinatakiwa kiwe na 2.1. Nitakwenda kukunja pattern yangu hivi mara mbili. Hapa nimekunja, hapo nimekunja mara mbili. Kwa hiyo kama nimekunja mara mbili, nitapima urefu wa kipande changu cha koni ambacho ni inchi 10, nitaongeza na inchi moja ya kushonea itakuwa kwenye 11. Kwa hiyo nitaweka alama palipo na 11 namna hiyo. Baada ya hapo nitapima ile 2.1, 2.1 iko hapa. Unaona? Kwa hiyo nitakanyosha kamstari kangu namna hiyo, 2.1. Lakini pia tutarudi kwa huku chini, ngoja nikoreze kwa kutumia mark pen namna hiyo. Kwa huku chini itategemea na upana ambao uko unautaka, unaweza ukaweka upana mkubwa zaidi, vyovyote vile utakavyotaka. Kwa mimi hapa nitakwenda kuweka upana wa inchi 9. Inchi 9 kwa sababu nataka iwe na upana mkubwa. Kwa hiyo 9 yangu iko maeneo hayo. 9 iko hapa. Kwa hiyo nitaunganisha kuja kwenye 2.1 maeneo haya hapa. Nitaunganisha namna hiyo. Hakikisha vipimo vyako huzidishi kwa sababu tayari tuna inchi za kushonia. Kwa hiyo 2.1, kwa mfano hapa imezidi kidogo, 2.1 iko hapa. Kwa hiyo nitairudisha kwenye hiyo point, nitarudisha namna hiyo. Lakini pia kwa huku chini tunataka iwe na duara nzuri, kwa hiyo utakwenda kupanda juu kwa nchi ambazo tunaona ziko zinafaa. Kwa mfano mimi huku nitapanda kwa nchi 2.5 maeneo haya. Kwa hiyo nitaunganisha kutoka kwenye hiyo nchi 2.5 kuja hii sehemu namna hii. Basi nitakwenda kuikata hii koni yangu. Baada ya kuikata, hiki ni kipande kimoja kiko namna hii, unaona? Kwa hiyo baada ya hapa nitakwenda kukata vipande vingine 20. Vipande 20 kama hivi. Hata hivyo bado naona hii kona haijanipendeza, kwa hiyo mimi nitakwenda kupunguza tena zaidi. Nitakwenda kupunguza namna hiyo. Kwa hiyo hii kona ndo ambayo niko ninaitaka. Okay, hapana, kama mnavyoona nimekata koni zangu 20 kwa kutumia hii pattern yetu namna hii. Kwa hiyo hapa nitakwenda kuviunga pembeni pembeni, lakini nitakatia line, nitakatia na stiff, nitakuja nigeuzie. Nikipenda nitaweka na crinoline mesh, nitaweka kwa chini, ama usipopenda unaweza usiweke.
Kwa baada ya hapo nitaunga na kipande changu cha juu. Kama okay, wapendwa, nimegundisha na stifu kama ambavyo mko mnaona hapa. Sijakatia line kwa sababu kuna kitu ambacho nilisahau kuelezea kidogo, ni kwamba tulipata kwamba kila kipande kinatakiwa kiwe na 2.1, lakini kumbukwe hapa nimekunja mara mbili. Wakati na vikata hivi vipande nilikunja mara mbili. Kwa hiyo hiyo 2.1 inatakiwa pia uigawe mara mbili. Kwa hiyo unapata 1 na 0 point hivi. Kwa hiyo mimi hapa nitafanya tu 1.1 ili kuepusha hizo hesabu za vipoint. Kwa hiyo nitapima 1.1 ilipo iko hapa. Naona? Baada ya hapo nitaunganisha mpaka mwisho. Kwa vipande vyangu vyote nitakwenda kuvipunguzia hii sehemu, kwa sababu nikishona hivi vitakuwa ni vikubwa sana. Namna hiyo. Baada ya hapo nitakatia line kila kipande. Kwa mfano hichi kipande changu kimoja nilikipunguza na nikakikatia line. Lengo niwaonyeshe baada ya hapa. Baada ya hapa tutachukua meshi. Sio lazima kuweka meshi, lakini kama unataka kimwage vizuri kwa chini basi utatumia meshi. Kifuatacho mimi kila kipande, vipande vyangu vyote 20 nitakwenda kuweka namna hii. Alafu nitakuwa nashona kwa huku pembeni kama nusu inchi. Nitashona kwa chini, nitashona kwa chini, nitashona kwa chini kama nusu inchi mpaka mwisho. Alafu nikifika mwisho na kikata. Kwa hiyo vyote nitavishonea kwa chini kwa mwishoni mwishoni. Na baada ya hapo hivi vipande nitaviunga kwa pembeni. Nikishamaliza kuviunga pembeni na line pia zote nitakwenda kuziunga pembeni, kisha tunaofuata tutaendelea nayo. Wapendwa, kama mnavyoona nimeunga vipande vyote 20. Hiki cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba, cha nane, cha tisa, cha 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Unaona? Viko vipande 20. Lakini pia kwa huku chini nimeweka zangu meshi, kwa hiyo meshi kila kipande, meshi kila kipande, meshi kila kipande kama hivyo. Lakini pia vipande vyangu vya line na vyenyewe vilikuwa 20, pia na vyenyewe nimeviunga kwa pamoja. Kwa hiyo kitakachofuata sasa baada ya hapo nitakwenda kuunga kwa chini line na kipande changu hiki cha kitambaa. Kwa hiyo unaweza kuona huku chini nitaendelea kupaunga, unaweka hivi. Kwa hiyo unakuwa unahakikisha line ina fit kwenye kipande kile kile, kila line ina fit kwenye kipande hicho, kila line ina fit kwenye kipande mpaka mwisho. Alafu baada ya hapo nitawaonyesha hatua inayofuata kwenye kuunga kwenye blouse yetu. Okay, wapendwa, mnaweza kuona huku chini nimeunga vizuri, mnaweza kuona huku ni ndani, ni ndani, humo ni ndani. Unaona palivyo, ni ndani, ni ndani na huku ni nje. Kwa hiyo mnaweza kuona kipande chetu kilivyopendeza, kiko namna hii, kinavutia kabisa, kinavutia mno. Kwa hiyo hapa ukishaunga kwenye kipande chako cha juu, utazipanga hizi cone ili ziweze kuwa kama cone, kisibaki kimesambaa. Utazipanga vizuri, utazipanga. Ukishazipanga zitakuwa namna hii kama ambavyo mko mnaona hapa. Kwa hiyo hapa kilichobaki, wewe utakwenda kupachika na kipande chako cha juu. Utakwenda kupachika huku na kipande cha juu ambacho utakuwa umekiandaa mwenyewe, umekishona design ambayo uko unataka.